Majibizano, lakini tofauti yake kubwa ni mimi nimeimbia sana shida, yaani nabembeleza mwanamke atulie na mimi.
Wasanii wengi ngoma za kwanza, ile ngoma yake ya kwanza kabisa anavyoiachia inakuwaga ni true story. Hivi kwako hiyo ngoma ambayo umesema ilikuwa inahusiana na mambo ya shida shida, ilikuwa ni true story au ilikuwaje?
Hapana, kwanza sikuwa kwenye mahusiano bro, kwa sababu nilikuwa mwanafunzi.
Ambayo ilikuwa ni mwaka gani?
2013.
2013. Mpaka sasa una ngoma ngapi?
Mpaka sasa zile ngoma ambazo nazikubali mimi kama mimi nina ngoma 4 tu. Lakini kwa ngoma ambazo niseme sizihesabiagi, jumla nakuwa na ngoma kama 9 hivi.
Kwa nini ngoma nne unazikubali afu ngoma hizo ngapi hizo uzielewi kabisa? Ngoma tano karibia. Kwa nini uzielewi? Kwa kitu gani ambacho kimesababisha usizielewe hizo ngoma?
Kwa sababu tu ya production. Sometimes unakuwa una rekodi ngoma, wewe unawaza itakufikisha wewe kwanza unakuwa unaiona kali wewe kama wewe. Mwisho wa siku unakaa na ile ngoma, hujui pa kuipeleka sehemu yote ile. Unaanza kuona tu mbaya. Yaani haina kasoro. Mtu akija kuisikiliza anasema mbona ngoma iko poa tu. Lakini kwa upande wangu mimi naona nilizingua sana.
Ngoma tano kabisa zote unaona kama ulizingua ngoma tano aisee. Mbona ni nyingi sana?
Hamna, kawaida tu bro. Kawaida. Sometimes hizo ngoma, kwenye hizo ngoma 5 nyingine tulikuwa tunafanyia tu kama mazoezi.
Na kwa nini hizo ngoma nne unazikubali sana, zina kitu gani cha tofauti ukiachana na production?
Kwanza kwa wanaozifahamu hizo ngoma najua watakuwa wanajua kitu gani ambacho hizo ngoma 4 nimeandika kitu gani, ujio ambao nilikuwa nimekuja nao. Nafikiri ni safi. Ngoma kali, sema zinahusisha sana maisha ya kawaida ya watu wenye hali ya kawaida kama sisi, na maisha tu.
Kitu gani kilikufanya ukaamua kutoka kwenye kuimba kawaida lakini ukaja kuamua kurap? Kitu gani kimekusababisha utoke kule na kuja huku?
Kwanza mimi na mdogo wangu mmoja hivi anachana sana hip hop. Nikasema kwenye familia mtu na janja, mtu na dogo, wote tukawa tunachana. Kwa upande wangu mimi nikaona kama haitaleta maana. Nikamwambia dogo, wewe dogo chana, mimi nahisi kama nitabadilisha mziki kidogo, nitaimba. Kwa sababu tu unaweza ukatoka kwenye kuchana ukaja ukanisaidia, au mimi mwenyewe pia nikatoka kwenye kuimba. Kwa hiyo tujaribu, yani tunajaribu, tulikuwa tunajaribu kipindi hiko. Yeah. Na kwa sasa anachana kwa sababu gani unajua? Kama nilivyokuambia mara ya kwanza kwamba nilikuwa najaribu kwenye upande wa kuimba. Enzi hizo tulikuwa tuna akili kidogo si za kujitosheleza. Ilikuwa ni under 18 unajua. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu jaribu nini? Mwisho wa siku nikaja kujua mimi mwisho wa siku nikaja kuangukia kwenye rap, kwa sababu kila nikienda studio nitakapoimba washikaji wananiambia una sauti ya kuchana, au maproducer wananiambia una sauti ya kuchana, una punch nini, hiyo sauti yako ambayo ungetumia kwenye rap ingekaa poa sana. Nikajaribu siku moja kweli kuchana, da, nikaona mbona kama na sound poa sana kuliko hata mtu ambaye nimemwambia achane, ambao ni dogo.
Ngoma ngapi ambazo umechana na ngoma ngapi ambazo umeimba kawaida?
Nimechana ngoma kama 3 hivi.
Kama tatu, afu ngoma manake umeniambia una ngoma tisa. Manake ngoma kama sita hivi ni umeimba.
Hapana. Kumaanisha kwamba na ngoma 9 means kwamba hizo 5 nilikuwa sijazihesabia. Kwa maana sasa kama sasa nahesabia ngoma 4 tu. Nafikiri tungehesabu zile ngoma 4 kwamba nina ngoma 3 za kuchana na ngoma 1 ya kuimba.
Una miaka mingapi katika game ya muziki?
Miaka kama 8 hivi.
Miaka 8 ni miaka ya mtoto kabisa, ameanza shule na anasoma kabisa, anatembea na anajua nini kinaendelea. Kitu gani kimesababisha mpaka saizi Emmo Da Crazy yuko kusini mwa Tanzania na hajatoboa kivile kama ambavyo tunategemea? Miaka 8 kwenye game lazima atakuwa amefika maeneo fulani. Kwa nini mpaka sasa hujafika, hujapiga hatua yoyote?
Wanakuambia kwamba muziki ni biashara, si ndio hivyo? Na kila mmoja na bahati yake unajua. Kuna watu tu wamezaliwa wana bahati, ukitoa ngoma wanatusua moja kwa moja. Kuna watu pia wamezaliwa ile kuwaso. Mwenye pia nahisi kama nimezaliwa kuwaso hivi. Mwisho wa siku nitakuja kuijua bahati yangu iko wapi.
Okay, kama una kitu kingine cha kuongezea kuhusiana na hilo swala.
Nikikumbuka toka nimeanza game enzi hizo na ungaunga tu, na sasa hivi ni tofauti sana bro. Kipindi hiko heshima ilikuwepo sana kama ile msanii. Umeona? Walikuwa wanaona kama dogo janja tu unazingua mtaani nini. Nikipita nasema dogo janja yule anaimbaga imbaga. Umeona? Lakini sasa hivi wanaita artisti, wanaita msanii.
Kwa maana hiyo ukishaona hivyo kwamba hatua ya kwanza nimeivuka, hatua ya pili ambako niko nayo pia na hatua nyingine zitafuata bro. Umeona? Yeah, huko kwenda mjini sijui nini kufanya mziki, wanakuambia mziki uko mjini, si ndio hivyo? Nitafika tu kwa hatua bro, wala sina haraka sana.
Ni kitu gani ambacho Emmo kinampatia tuseme kinamsaidia yeye kuingia studio ama hela anakopatia ukiachana na muziki? Issue gani nyingine ambayo unaifanya ambayo inakusababisha wewe unaingia studio, unavaa vizuri, unakula vizuri na maisha nyingine zinaendelea?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba alinipatia ile ya kujituma sana. Alinipatia ile nguvu ya kujituma, ya kutumia nguvu yangu, ya kutumia akili zangu nilizozaliwa nazo. Kitu cha kwanza mimi napiga sana kazi bro. Siweki mziki kwamba